Asubuhi ya leo kukutana mimi na nyinyi tayari kwenye ukumbi wa mkuu wa wilaya ya Nyamagana kwa ajili ya kuweka mikakati ya namna ambavyo tutajipanga sisi vyema kama wilaya ya Nyamagana, jiji la Mwanza, katika kazi kubwa iliyo mbele yetu ya kampeni ya chanjo ya polio ya mzunguko wa tatu inayotarajiwa kufanyika katika wilaya yetu ya Nyamagana katika nchi yetu ya Tanzania kuanzia tarehe 1 ambayo ni kesho na ambayo inategemea kukamilika itakapofika tarehe 4 mwezi wa 9 mwaka 2022. Kampeni ambayo inafanyika wilaya ya Nyamagana lakini pia inafanyika nchi nzima. Katika mwaka huu ambao tuna katika kipindi hiki cha mzunguko wa tatu, kama ambavyo nimeeleza kwenye utangulizi kwamba ni chanjo ya nchi nzima, na sisi wilaya ya Nyamagana ni miongoni mwa wilaya ambayo zitafikiwa chanjo, na katika kipindi hiki cha mzunguko wa tatu tumejiwekea lengo la kuchanja watoto 119,815. Ndugu washiriki, kama mnavyojua, lengo la kampeni hii ya matone ya polio itakayotolewa kwa watoto wote wenye umri kati ya siku 0 mpaka siku 59 chini miezi 39 chini ya miaka 5 ni kuhakikisha tunazuia uingizwaji wa ugonjwa wa polio nchini kulingana na mlipuko uliotokea katika nchi za wenzetu za Malawi na Msumbiji, wa kuongeza kiwango cha watoto wote.
Ili tuweze kufanikiwa, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kwamba tuliweza kushirikisha wadau mbalimbali wakiwemo viongozi wa jamii ambao ni waheshimiwa madiwani wako hapa, ambao Mheshimiwa, kwa maelekezo ni kwamba kuna waheshimiwa madiwani ambao ni wajumbe wa kudumu wa kamati hii ya afya. Kwa hiyo walishiriki kikamilifu.
Zoezi hili limepangiwa jumla ya kiasi cha shilingi 191,683,650, ikiwa ni fedha chini ya ufadhili wa WHO pamoja na UNICEF, ambapo UNICEF ni milioni 72,5250. Fedha hizi za UNICEF zitatumika kwa ajili ya uhamasishaji ikiwemo kikao hiki cha PHC, lakini pia mafunzo kwa wahamasishaji pamoja na wasimamizi wao.
Zoezi hili tutashirikiana na wenzetu viongozi wanaongoza jamii kule, kwa maana ya wenyeviti wetu wa mitaa ambao wanahusika moja kwa moja na wananchi, lakini tuna wahudumu wa afya ngazi za jamii kwenye kila mtaa ndani ya halmashauri yetu ya jiji. Kwa hiyo tunaomba, na leo tuna mafunzo na wao, kwa hiyo tunaomba wasikilize kwa makini, wapokee mafunzo vizuri, ili wakati wa zoezi tusiache kaya hata moja kwamba haijafikiwa.